Mambo vipi? Kwenye video hii utaenda kujifunza top 10 ya matajiri Tanzania. Top 10 ya matajiri Tanzania kwa mwaka huu 2025. Orodha ya matajiri hawa nimeitoa kwenye sites mbalimbali kama ambavyo unaziona chini kwenye screen yako hapo. Tajiri namba 10 anaitwa Abdulaziz Abood. Huyu ni mmiliki wa Abood Group na utajiri wake unakadiriwa kuwa kati ya US dola milioni 8 hadi milioni 10, sawasawa na Tanzania shillings bilioni 20 hadi bilioni 26. Na utajiri wake unatokana na biashara mbalimbali hasa katika sekta ya usafiri, mafuta, utalii na vyombo vya habari. Tajiri namba 9 anaitwa Yogesh Manek. Utajiri wake ni US dola milioni 50 hadi milioni 100. Kwa fedha za Tanzania ni bilioni 130 hadi bilioni 260. Huyu ni mmiliki wa Mark Group ambaye anajihusisha na huduma za kifedha kama Exim Bank, Heritage Insurance. Tajiri namba 8 ni Ghalib Saidi Mohamed GSM, bosi wa Yanga. Utajiri wake unakadiriwa kuwa kati ya USD 100 hadi 150 milioni. Kwa fedha za Tanzania ni bilioni 260 hadi bilioni 390. Huyu utajiri wake, kwanza yeye ni mwekezaji kama wengi ambavyo mnafahamu, amewekeza Yanga, lakini amewekeza pia na makampuni mengine, lakini pia ni msambazaji wa bidhaa mbalimbali. Tajiri namba 7 anaitwa Fida Hussein Rashidi. Huyu yeye ana biashara ya magari na mali isiyohamishika. Baadhi ya vyanzo vinamuelezea kuwa na utajiri wa karibia US dola 150 milioni. Kwa wastani fedha ya Tanzania tunasema ni bilioni 390. Tajiri namba 6 anaitwa Yusuf Manji. Huyu ni mmiliki wa Quality Group na biashara yake inatokana na bidhaa mbalimbali za rejareja. Pia anamiliki mali isiyohamishika. Utajiri wake unakadiriwa kuwa USD milioni 200 hadi milioni 300, sawa na bilioni 520 hadi bilioni 780 Tanzania shillings. Tajiri namba 5 anaitwa Shekhar Kanabal. Huyu ni mmiliki wa Synergy Group katika sekta ya vifaa vya magari na betri. Utajiri wake unakadiriwa kuwa USD 390 milioni, kwa wastani ni trilioni 1.014. Tajiri namba 4 anaitwa Ally Awadh. Huyu ni mwekezaji mkubwa kwenye sekta ya mafuta, usafirishaji. Utajiri wake unakadiriwa kuwa US dola milioni 600, sawa na Tanzania shillings trilioni 1 na bilioni 560. Tajiri namba 3 ni Saidi Salim Bakhresa. Huyu ni kiongozi wa Bakhresa Group na kampuni yake inajishughulisha na shughuli mbalimbali hasa uzalishaji wa nafaka, vinywaji, vyombo, usafirishaji, vyombo vya habari kama Azam TV, kingamuzi cha Azam pamoja na mafuta. Na utajiri wa Bakhresa unakadiriwa kuwa US dola milioni 600 hadi 1.4 bilioni. Kwa wastani kwa fedha ya Tanzania ni shilingi trilioni 1.56 hadi trilioni 3.64. Huyo ni Saidi Salim Bakhresa. Tajiri namba 2 anaitwa Rostam Aziz. Rostam Aziz anakadiriwa kuwa na utajiri wa US dollar 1 to 1.5 bilioni. Kwa wastani fedha ya Tanzania ni trilioni 2.6 hadi trilioni 3.9 Tanzania shillings. Na huyu Rostam Aziz ana biashara mbalimbali kwenye sekta ya mawasiliano, madini, mali isiyohamishika, nishati na kadhalika. Tajiri namba 1 kabisa anayeongoza nchini Tanzania ni Mohammed Dewji. Huyu anakadiriwa kuwa na utajiri wa bilioni 1.5 hadi bilioni 1.8 US dollar. Kwa wastani fedha ya Tanzania tunasema ni trilioni 3.9 hadi trilioni 4.68 Tanzania shillings. Huyu Mohammed Dewji anamiliki kampuni ya Metil Group, Mohammed Enterprises Group inayojihusisha na viwanda, kilimo, biashara, huduma za kifedha, mali isiyohamishika na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya matajiri top 10 ambao wanaongoza nchi ya Tanzania kwa wakati huu.